Na Wakenya, lakini mwanzoni hukuota ndoto yoyote. Kwa hiyo ulipotapeliwa na Wakenya, kuanzia hapo ndipo ulipo hapo maisha yako yaliharibika.
Ndio.
Na hukujua chochote,
Sikuipata hizo pesa tena.
hukuzipata hizo fedha tena. Sasa unamwona hata usoni alivyobadilika, yaani huku yuko kwingine na huku kwingine. Maana yake sio Wakenya walimtapeli, sio mahindi tu, maana yake huyu anatumika, watu wamechukua mpaka uchumi wake. Sasa nguvu ya Mungu huwa ina kawaida moja, ndicho nilikuwa nakiongea, nachokiongea, maana kwamba watu wanaweza kutoa nje ya maana yake, ndio maana unamuona sio yeye. Sasa maana yake huyu sio yeye, ndio maana watu wanamsema mbone wewe sio yule. Maana yake neno sio yule, maana yake huyo aliyekuwepo ndani yuko sehemu nyingine, akirudi ndio huyo ataona vizuri. Sasa hebu njoo hapa mama, njoo simama, nyoosha mikono yako miwili uone, nyoosha ili unataka kurudisha, unaona, unasema
Kwenda.
umemwona sasa, si hao hapa mabwana, niende wapi eh?
Kwenda huko. Sikuzoee wewe.
Nisikuzoee wewe ni nani? Si umeona hawa ni wengine na huyu ni mwingine. Tafsiri maana yake walibeba wakati wanamtapeli, maana yake walimbeba yeye, yeye anafikiri mahindi eh?
Ah.
Si unamwona sasa? Sasa akipigwa moto hapa, hana wiki huyu, vitu vyake vinarudi. Lakini sahau na kusahau kwamba huyu mama angekuja kuinuka, maana yake maisha yake yamezikwa tu. Ndio maana unaona ukibadilika sura, kuanzia huku usoni ubadilike, sio wewe. Maana yake kuanzia ule shingo inakuwa wewe huku mwingine. Maana yake huyu mama hayupo. Maana yake cha kufanya, maana yake kurudishwa. Ndio maana unaona huyo anayeongea ni mwingine, ananiambia wewe achana na mimi, huyu ni mwingine, sio mama huyu. Huyu mama ni mpole, lakini huyu yumo humu. Maana yake atoke ili huyo mwingine yeye arudi sasa. Elimu ndio ilikuwa nafundisha. Kwa hiyo unasema niachane na wewe, nisikuzoee.
Ndio.
Kwa nini sikuzoee? Kwa hiyo wewe uliona umejificha hapo eh? Ninakuuliza, ulisema umejificha. Sasa leo atatoka makaburini na nyota yake imeichukua, iwe Kenya iwe wapi, itarudi. Angalia moto unaoanza kutokea sasa kwao, huo tayari moto huo ni moto, moto, moto kabisa. Wote waliiba nyota yako kupitia hayo mahindi, leo muirudishe. Turudisha. Angalia moto huo, angalia moto eh. Na mateke ataanza hapo kwa sababu hataki kuwa maskini tayari eh.
Nizoee wewe. Unataka kunizoea? Unataka kunizoea wewe? Wewe, wewe. Pona kwenda wewe. Subiri. Subiri nikuonyeshe. Wewe. Wewe. Wewe, kwenda wewe.
Uko mbali namna hiyo.
Nani wewe? Kwenda. Nini? Nini?
Sasa unaona alikuwa ni mtu raia wa kawaida tu, yaani ametulia, lakini kwa sababu sasa ni hela na hela zinarudi, ndio maana anagombana.
Subiri nikuonyeshe.
Mtoe basi kilemba hicho. Unataka kufanya nini? Umesema kukuzoea vipi?
Unataka kunizoea? Kwenda.
Kwa nini unachukua vitu vya watu? Kwa nini? Kwa nini umechukua vitu vya watu? Malaika sasa wachome vitu vyako vyote mara mbili. Choma vitu vyako vyote hivi. Rudisha vitu vyako haraka. Popote alipo rudisha. Rudisha kwa Yesu Kristo. Kokote uliko mama wewe, leo utoke huko ulipo sasa. Huko Kenya ulikoibiwa, wanafikiri wanaiba mahindi, kumbe wanaiba bidhaa. Choma utoke kwa jina la Yesu Kristo. Anaitwa nani huyu mama? Nani anamjua? Hapo hapo tu ulipo hapo usema anaitwa nani? Sofia. Popote uliko umeshikwa sasa utoke. Walipochukua uchumi wako, nyota yako kupitia hayo mahindi, wakafikiri wamekutapeli. Leo Sofia, toka kaburini. Toka, toka Sofia. Naona anakutoka. Toka Sofia sasa. Toka njoo. Toka malaika kutoka kabisa. Walikuwa wamekuvisha vazi la umaskini. Kwa jina la Yesu wanatumia vitu vyako. Sofia, Nimesema Sofia, tuma Sofia mara ya kwanza. Mwachieni Sofia. Mwachie Sofia haraka. Mwachie haraka. Mwachie Sofia. Sofia popote ulipo, tuma mara ya kwanza. Tuma mara ya pili. Haya, njoo. Sofia. Haya, simama. Njoo. Njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unanijua mimi?
Hapana.
Hujawahi kuniona?
Nilikuona
Ulinionaga wapi?
hapa.
Hebu wageukie waangalie watu kule. Hebu angalieni sura hiyo, umeiona? Mnaionaje? Hivi sura inaingia kweli? Hii sura mnaiona? Mnaiona weusi unaendelea kubadilika. Bwana huyu anatoka. Hebu nyoosha Sofia juu mikono. Fanya hivi, usiogope. Tulia tu. Fanya, nyoosha mikono. Nyoosha tu hivi, tulia. Funika macho. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie kwa nguvu yako ya damu yako, nikomboe sasa hivi. Hiyo nguvu sasa hiyo. Uone kama watakaa tena hao washindwe kabisa. Chukua Sofia kabisa, wewe urudi. Haya, mwacheni Sofia katika jina la Yesu. Amen.
Napenda kuongea mimi toka nimekanyaga kwenye madhabahu hii, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nilikuja nikiwa ni mtu mwenye hofu na kukata tamaa, lakini toka siku nimekanyaga hapa nimemuona Mungu, kwa sababu sina hofu tena, na kupitia madhabahu hii naona nitashinda vita nilionayo. Nina amani.